Huyo hakuna bunduki wala kifami, bomu na risasi hata hawazijui, lakini mno wanashambuliana kwa ndimi zilizonolewa kwa makali, vipande vya matusi silaha zao. Yu imara mmoja wao akirusha kombora la neno zito linitingishe adui wake na kumgusa hisia kwa pigo kuu, pigo linalochoma moyoni kama kichomi, kuchipuza joto la hasira na kisasi katika mapigano yaso na kikomo. Filimbi ya suluhu inapulizwa kuwaamua. Ni nani anayekubali suluhu? Roho zinakataa katakata, huku ukaidi ukinyemelea na kutawala kote. Mapandikizi ya watu yakipigana vile vita shadidi visivyo ukomo, vita vya ndimi. Magharibi sasa, jua linapungia mkono machweo. Giza likinyemelea kwa kiburi na kasi. Sisikii tena sauti za misonyo. Mate ya watesi yamekauka, makano yao yamelemewa na uchovu. Sasa wameshikana mikono, ishara suluhu. Maswali: ni shairi gani? Tuna ni shairi huru. Eleza dhamira ya mshairi. Ni kuhusu vita. Eleza sifa za utunzi alizotumia. Eleza hatima ya yanayozungumziwa kwenye shairi. Ni kupata suluhu. Alafu mshairi ametumia la mahisi kwingi. Eleza umuhimu wake. Kule kustaajabu, kuonyesha hisia. Itambue nafsi nini katika shairi hili? Ni watu ambao wanapigana. Alafu andika mshororo wa kwanza ya kwanza mitatu ya ubeti wa nne kwa lugha ya nathari. Alafu kisha toa maana ya msamiati kama kombora.